Karibu sana. Uliniambia nikufundishe kuhusu madhabahu vile inavunjwa. Nitafanya. Nitafurahi sana kufanya jinsi ya kuvunja madhabahu. Kuna kitu kingine nataka, wacha nianze tu vizuri. Kaa tu chini, kaa tu chini. Nikasema hivi, ndugu yangu aliniuliza swali nzuri sana na ambayo labda kule nje watu wanatamani kujua na hawajui. Kweli kuna watu ambao hawajui kitu kinaitwa madhabahu kwanza ni nini. Amen. Hawajui madhabahu ni nini na hawajui, wamekuwa wakisikia kule nje kwamba kuna kitu kinaitwa madhabahu na madhabahu huvunjwa, lakini hawajui inavunjwaje. Wakielezewa hawaelewi hiyo story. Si ni kweli? Ndugu yangu akaniambia kwamba amesikia na anataka na lakini hajui. Amen. Tuanzie wapi? Tuanzie hivi. Madhabahu iko. Amen. Kuna madhabahu ya nyumbani na kuna madhabahu ya maeneo ya kwenu au maeneo, madhabahu ya nyumbani, family altars, na kuna madhabahu ya maeneo ya kwenu na maeneo ambako unaishi iko na madhabahu yake. Kama hapa tulipo Kitengela, Koroboi iko na madhabahu yake. Kweli Koroboi iko na madhabahu. Nyumbani kwenu, sijui umetoka wapi, nikwambie madhabahu yako nyumbani.
Busia.
Busia. Madhabahu ya Western ni moja na inatawaliwa na madhabahu moja, iko kule Busia, iko kule Kakamega. Inaitwa, juzi nilikuwa hapa na wengine pia wametoka Kakamega, nilikuwa wengine hapa wametoka Kakamega, wakatuambia kwamba jamani, sikia, Busia iko na kitu kinaitwa roho ya uzinzi, inatawala tu na inapiga vijana kwa wazee, haina huruma. Amen. Pahali hiyo ni ile naita branch imetoka nika branch na ka branch kenyewe kametoka kwa main altar. Main altar ambayo inatawala Western Region yote ni moja na inapatikana Kakamega County. Lile jiwe liko pale, kuna jiwe fulani kule Western inakaanga, ukiangalia unaona inakaa mtu mzee fulani, hilo jiwe hilo. Kuna jiwe fulani kubwa na iko na kajiwe kingine hapa juu inakaanga ni kama imevaa koti. Hiyo jiwe ndio yenye uamua maisha ya Western vile inakaa. That is the altar which dominates na ambayo inatawala watu wa Western wote. Amen. Hiyo jiwe unaijua? Unajua hiyo jiwe?
Sijui.
Hujui? Nani anajua hiyo jiwe?
Sijawahi kuiona mimi.
Nilisikia ikiitwa Crying Stone Sunday hapa. Wanaita Crying Stone, iko Kakamega County. Jiwe fulani. Ushaisikia historia ya kuna jiwe fulani Western?
Ah?
Hujawahi utaenda kuuliza tu pole pole kwa wakati wako ukipata. Ile jiwe ndio huamua maisha ya watu wa Western Region. Mungu anajua Kenya in regions, not in counties. Amen. Alinifundisha kuhusu Kenya in regions. Kuna Western Region, Nairobi Region, Rift Valley Region, Nyanza Region, Northeastern Region, Coast Region na Eastern Region. Hizo ni regions. Mungu anajua Kenya ame in regions. And every region has its own altar. Amen. Na kila eneo iko na madhabahu yake inatawala maeneo hayo. Amen. Western inatawaliwa na ile jiwe iko kule, ndio unena, ndio uachilia nguvu. Amen. Na ndio uamua watu wa Western vile watakao. Western iko na bangi kama yote. Western iko na uzinzi moja kwa moja. Kwanza hiyo maeneo ya Busia, it is a branch ambayo imetoka kwa madhabahu. Si madhabahu yenyewe iko na tu vitu twake, uachilia roho. Amen. Ukiwa maeneo ya Western, jamani sikia, utakunywa bangi na pombe, bangi ukunywa na wamama na wasichana na wamama na watoto. Amen. Wote rika yote. Amen. Si shida kupata mtu Western ni mlevi na ni mama. Si problem kupata bangi inatembea mpaka kwa mifugo. Mwingine.
Akaniambia wanalisha mpaka ng'ombe. Nikamwambia alafu. Amen. Madhabahu ambayo inatawala Western ni ile jiwe. Amen. Na nikasema hivi, ile jiwe wakati ambapo inataka dhabihu, madhabahu hutunzwa. Amen. Hata haya madhabahu machafu hutunzwa. Western madhabahu yake imekuwa ikitunzwa, ndio sababu madhabahu yake iko active. Amen. Western na Nyanza na Mlima Kenya Central, hii madhabahu inatunzwa. Madhabahu mengine inatunzwa iko huko Mombasa, Mijikenda inatunzwa yale madhabahu. Madhabahu ikitunzwa huwa inaachilia roho nzuri kwa watu wake, sababu inapewa sacrifice. Amen. Inatolewa, ikiitisha inapewa, wakati wake ukifika wanaenda wanapatia. Madhabahu ya Western ikitaka dhabihu, wakati wake, wakati ile madhabahu ya Western inataka kukunywa damu, dhabihu yake ni damu, na wakati inatamani damu, wakati wake ukifika, huwa enyewe tati jiwe iko na roho, ni madhabahu kivyake, huwa inanena na mababu waliokufa kitambo wa Western, na wakati inanena na wao, wafu unena na walio hai. Western, wazee wa kitambo waliokufa huwa wananena na jiwe. Jiwe huwa inatuma inanena na wafu, na wazee wafu wananena na wazee walio hai ambao hutunza hii madhabahu. Amen. Na wakinena na hii madhabahu huwa wanatangaza kutoka hapo. Madhabahu inawaambia ninataka sacrifice, nataka dhabihu wakati fulani ama mwezi fulani. Huo mwezi ukifika, wale ambao wako hai si wamenena na wafu, wamepata hiyo ujumbe. Amen. Hapo ndipo huwa wanatangaza hivi, sikia. Wazee wao wanasiamka na kutangaza Western, kuna tohara mwezi fulani. Amen. Hiyo kitu inaitwa tohara, huwa wanapeleka vijana msituni. Amen. Hiyo kupeleka vijana msituni, hiyo ndio inaitwa au hiyo ndio hapo ndio ile madhabahu huwa inapata sacrifice yake ama dhabihu yake hapo. Na ikipelekwa, wakipelekwa kule msituni, huwa wala wazee wametangaza, jamani, vijana waenda msituni mwezi fulani, lazima waende hiyo msituni, hata kama kuna shule wataenda. Kwa nini? Madhabahu yao ishasema ni hapo, huo mwezi huwezi ukapita. Watapelekwa msituni, wataenda watengenezwe kule, watanenewa, vitu vitafanyika kule. Na hapo ndio wanasema ya kwamba jamani, watoto wao wanaambiwa vitu vijana kule ambavyo wakitoka nje wakirudi nyumbani hawezi wakazinena, wanafungwa vinywa. Amen. Ni vitu na ni mila za yale madhabahu. Amen. Pale wanapewa, wanatolewa sacrifice, wanatolewa dhabihu. Ile madhabahu inakunywa damu, inatosheka, alafu inatulia, alafu itaachilia. Madhabahu hutunzwa. Amen. Yale madhabahu ya Western hutunzwa, madhabahu ya Nyanza hutunzwa, madhabahu ya region ya Mount Kenya hutunzwa, ambayo inatawala Central Region. Madhabahu ya Mijikenda hutunzwa kule. Amen. Mombasa hutunzwa. Amen. Iko na nguvu vile vile, lakini Mungu ameinua madhabahu mengine kule, inatatiza yale kabisa. Amen. Yake. Sasa sikia, Western kama iko na madhabahu, mwenyewe akaniambia umetoka maeneo ya Mumias, Busia. Busia ni mpakani ama kwa upande huu mwingine wa Butula. Butula iko huko, iko Kenya. Butula iko Kenya kabisa. Busia Kenya. Okay. Uko ndani ya hiyo mix. Sasa niambie kuhusu madhabahu. Madhabahu kama inatunzwa, inaachilia na inatawala tu maeneo. Vile madhabahu iko Rombo, iko na madhabahu. Hii iko na madhabahu. Hiyo madhabahu nilitafuta. Vile nilifika hapa sikutafuta. Nilifika tu hapa na nilikuwa hata sijajenga hii kanisa. Nilikuwa nakuja kuombea uwanja. Nikaona yote, yote iko Rombo hii. Amen. Mchanga huu ambao unaitwa Ma Community Masai iko na madhabahu yake hii mchanga. Kuna madhabahu ya huku, kuna maroho ambayo imekuwa ikitawala huku, sababu madhabahu ya huku ndio inaachilia roho. Amen. Madhabahu huachilia roho. Madhabahu ya Mungu haya ambayo nimenipa mimi huwa inaachilia roho nzuri ya uhai, uzima, ufanisi, baraka, kupona, kuishi. Amen. Inaachilia wema, sababu ni Mungu. Madhabahu ya nguvu za giza na ya wachawi Ama ya maeneo ambayo si ya Mungu, madhabahu ambayo sio ya Mungu, huwa inaachilia mabaya. Amen. Utapata kama madhabahu ya kule kwenu ni ya uzizi ama ni ya inaachilia roho ya uzizi kwa watu wa Western. Watoto wako watapata hawezi kaoa bibi mmoja ama mtu hawezi olewa na mume mmoja. Amen. Utapata na si kupenda kwao, hawajakosea. Si mumezaliwa katika haya maeneo, si tulijikuta tumezaliwa katika maeneo fulani, sio mapenzi yetu. Tungeulizwa sisi tungekataa kuzaliwa huko. Kweli? Madhabahu huvunjwa na madhabahu huvunjwa na madhabahu mengine yenye nguvu kushinda hiyo. Amen. Inavunjwa aje? Swali yako iko hapo. Amen. Ukiwa madhabahu ya mganga, sina whiteboard hapa nichore. Tuseme mtu anaenda kwa mganga. Amen. Unaenda kwa mganga, unataka biashara yako ile iwe ianze kuwa na mapato, iwe kubwa, si ndio? Unaenda kwa mganga mzuri, kweli? Si waganga ni wengi, lakini unatafuta mganga mzuri ambaye ako na nguvu ya kukufanyia biashara yako ikuwe na kiwango kikubwa cha pesa, si ndio?
Ni wengi.
Ama ufungue branch nyingine na nyingine, si hivyo ndio unataka? Unapata, unaenda kwa mganga ule mzuri, unatafuta wengi, lakini mpaka upate ule mzuri mkubwa ambaye ako na nguvu za kubadilisha hiyo. Ukimpata, ukitoka uende kwake, sio ukifika anasema hivi. Nani alishaenda kwa mganga? Nyinyi hamjaenda. Mjaenda kwa mganga. Kuna wengine walikuja hapa wakasema walitembea kwa waganga sana.
Mimi nilienda,
Ushaenda kwa mganga?
kuna dada zangu walinipeleka,
Kwa waganga.
nilikuwa ni kama nilikuwa nimetegwa.
Umetegwa.
Wakanipeleka huko kwa mganga nyumbani kabisa.
Kwa mganga. Nyumbani huko. Butula. Alafu mganga akasema nini? Mganga huitisha. Akaitisha.
Aliniambia yule mwenye alikuwa amenitega alikuwa baba mdogo, na akaniambia mambo mbili. Akaniambia huyu ni babako mdogo, ndiye amefanya haya, unaona tumrudishie akufe ama unaona nikutibu upone? Nikamwambia asikufe. Mimi kama kuna tu njia yenye unaweza kunisaidia nipone ni sawa, lakini mambo ya kukufa hiyo siwezi taka kitu kama hiyo. Alinitibu, akanipea dawa, akaniambia sasa kitu yenye utafanya, hii dawa enda uoge, ukishaoga na hiyo maji uende kwake umwage kwa nini yake ile yenye anakunywanga. Akikunywa hiyo maji hakuna siku atakoroga. Hivyo tu ndio nilifanya na sijawahi rudi tena.
Hujairudi huko tena.
Alisema nirudi lakini sikurudi huko.
Kwa huyo mganga tena.
Sikurudi.
Wewe uko na familia, familia yako iko wapi? Iko wapi familia yako?
Familia yangu iko nyumbani, ingine iko hapa, iko hapa na wawili, lakini wengi wako nyumbani.
Wengi wako nyumbani. Nauliza mke wako ako wapi? Mke wako.
Mke wangu ako nyumbani, mwenye amebaki ni mmoja.
Uko na wake wangapi wewe?
Wawili wamekufa.
Wawili wamekufa. Na wewe mwenyewe utakufa lini?
Sijui, Mungu ndiye anajua,
Okay.
lakini lazima anipee uhai kutunza hawa watoto wenye walibaki.
Hutaki kukufa?
Sasa watabaki na nani?
Nikikuangalia naona mauti. Amen. Nikisema naona mauti, ndio nikakuuliza wewe utakufa lini? Ukaniambia haujui, Mungu ndiye anajua. Sikia, nikiona wewe naona mauti ambayo inatembea tu, a walking roho ambayo mauti imekuvaa wewe mwenyewe. Uko na magonjwa ya mauti, ni gani ambayo inakutafuna mama baba? Kabisa, moja kwa moja uko na ugonjwa ndani yako wa kufa. Ugonjwa wa kufa nilisema pale Korompoi ya kwamba ni ugonjwa ambao hauwezi ukatibu na dawa ukapona. Najua magonjwa ni mengi, amen, lakini
Halo kijana. Halo?
Huwa tuchukue simu kanisani. Wachawi kwa mganga akakupatia dawa ukakunywa, na akakwambia kwamba, ukamwambia kwamba hutaki akufe, na hakukufa.
Huyo baba
Yuko hai.
ako hai.
Na wewe ulifunguliwa? Ulikuwa mgonjwa ama ulikuwa na nini?
Nilikuwa mgonjwa lakini sio ugonjwa wa madawa wala nini. Ni kama alikuwa amenitega nikufe tu kwa uchawi. Si ati ilikuwa.
Kwa uchawi, kwa kiuchawi hivi. Sababu nilikwambia uko na magonjwa ya mauti, nikikuangalia sioni uhai ndani yako, au una uhai. Na mtu ambaye sioni uhai huwa namuuliza utakufa lini, na ukaniambia hutaki kukufa, hujui ni lini. Mungu anajua. Mungu si wa mauti, Mungu akupe uhai. Amen. Akupe uhai uishi angalau hapa chini ya jua umuone. Kinywa chako kimshuhudie Yesu amekupa uhai. Amen.
Amen.
Sababu nikisema sioni macho haya huwa yanaangalia ndani, hayaangaliangi mwili nje. Ile macho Mungu, ile macho ya Mungu haijui nje. Na wala sisikii akili zako zikiniongelesha, nasikia ile kwa roho yako. Roho unaweza, unajua ikitoka kwa roho, akili inaweza select, nitamwambia hivi na nitamwambia hii, sitamwambia hii, nitamwambia. Lakini roho haifichiki.
Ni kweli.
Amen. Wewe hauna ndoa, kitu cha kwanza, familia yako imekaa kama haiko, hauna watu, vile mtu anasemanga watu wako. Wengine wako huko, wengine wako huko, wengine hawakupendi, wengine na hivyo, sababu roho iliyo ndani yako haiko tu ndani yako, iko katika familia ya kwenu moja kwa moja. Kwenu watu huwa watu wangapi? Hakuna mtu akona anaweza kakakaa na mke mmoja kwenu, hata mmoja. Ukipata yule ako na mke mmoja, shida sana, na sio hata wewe kwenu tu, Busia. Hawai mke bibi mmoja. Kwa nini? Silisema ya kwamba roho ya uzizi na usherati inatawala Busia. Busia yote, Busia inamaanisha Busia County. Inamaanisha sana Western. Na sio huko tu. Vile mimi nasema sio kwamba ni wabaya. Si Nairobi yenyewe imetawaliwa na madhabahu ya usherati na uzizi. Hakuna ndoa Nairobi kwa lazima. Vile iko Korompoi haina ndoa hii soko. Uzizi umeenea Korompoi kabisa. Hii Korompoi soko niliona day one, na nilikuwa kweli niko mgeni huko kabisa, mgeni. Lakini nilipo kanyanga hii uwanja tu nikiombea, niliangalia anga uzizi mpaka nilikuwa nauona na nasikia watu vile wanaongeleshana na uavyaji wa mimba kwa watu. Hii soko mwingi sana. Alafu mauti, vijana, sio hii soko sasa, maeneo hizi mboma za huko watu wanakuwa wamekuwa wakizika vijana wakifika 22, 25 years wanakufa. Na hapo wanasema ni pombe, wanakunywa pombe wanakufa. Kwani hiyo pombe iko na nini inaua vijana hizi wazee? Ni mauti. Amen. Nikasema Korompoi, Yesu Kristo wakati nilikuja hapa, na nilikuwa nimesema nilikuwa sijajenga kabisa. Nilikuwa nakuja kuombea kiwanja kama hiki. Nakuja kuombea tu. Na nani? Nilikuwa na hizo vitu wakati huo. Amen. Je, nikipatana na roho kama hiyo, naiona sababu niko juu ya hiyo roho. Amen. Ninenee ishe watu waishi. Huku sijasikia matanga hivi karibuni huko kwa hizi boma. Waliwacha kuzika vijana wadogo. Yesu akarudishia uhai, kwa sababu wakati madhabahu ikiwa mahali huwa inatawala maeneo fulani. Madhabahu haya ilipokuja hapa, nikasema kwamba ilijitwalia maeneo yake. Hii kanisa hii madhabahu Yesu alipoleta hapa ilikata mahali inatawala mahali sehemu fulani tu, lakini uzuri ni kwamba hii soko ya Korompoi iliingiza ndani. Hii soko ya Korompoi iko ndani, imekata tu kwa mto mahali tu ikapita ikaingiza soko ya Korompoi ndani. Pahali inazunguka hivi inatawala. Kitu kikifanyika hapo huwa najua kabla kifanyike kibaya, lazima nione na niondoe. Na hapo ubaya, hata kama chochote kinaendelea hapo, huwa najua, na ni kazi yangu niondoe ubaya, niweke wema.
Nikasema hii soko si kuna biashara nyingi, na hapo watu wanakanga ni kama wanakaa maisha ya kung'ang'ana kabisa. Ni utoke ukatafute, na usipopata hautakula. Nikasema biashara ambazo ziko hapo zikuwe na ufanisi, kuwe na utajiri, biashara zianze kuwa na ufanisi, uanze kuona mapato yako ikiongezeka moja kwa moja. Nikawa nakufundisha kuhusu madhabahu vile huvunjwa, madhabahu vile huvunjwa. Madhabahu inaweza vunjwa na madhabahu yenye nguvu kushinda hayo. Amen. Kwenu hakuna ndoa, kwako hauna ndoa mwenyewe, watoto wako vile vile, hakuna mtu anaweza oa, kwa sababu vile wewe uko ndile watoto wako ndio wako baya zaidi kushinda wewe. Wewe umeoa wawili, sasa kumbuka,
Ni tatu.
watatu. Ay, wawili umesema wamekufa, mmoja
Moja hapo wa mwisho sasa.
wa mwisho na ni mdogo.
Ni wadogo wote tu, hata wenye wamekufa ni wadogo.
Unaoa wasichana wadogo.
Eh.
Okay, ni sawa, sababu wanasema mwanadamu sio mwili, ni roho. Sasa roho iliyo ndani yako, wewe huwezi kupenda na uowe mtu rika yako, wewe unapenda watu yako. Si wewe mbaya, roho ambayo iko ndani yako ndio shida, ndio imekufanya ukawa unapenda watu wadogo wadogo. Na ukioa, kwa nini wao wanakufa?
Kukufa siwezi jua.
Wa kwanza alikufa kwa sababu gani?
Wa kwanza hata vile alikufa sikujua,
Kwani ulikuwa huko?
hatukuwa na yeye.
Alikuwa kwingine
Alikuwa tulikosana akaenda kwao, alikuwa huko Thika.
Thika.
Sasa nilisikia tu amekufa, kapigiwa simu, ikabidi mkaangu ningefanya, nikasema hapana, aletwe tuzike.
Akatolewa Meru, akaletwa Western, Busia.
Akatolewa Thika,
Thika.
akaletwa nyumbani, tukagharamia, tukazika.
Na ulikuwa na watoto wangapi naye?
Huyo sasa ni bibi ya pili, watoto watatu.
Watoto watatu.
Hata wa kwanza ndiye ako grade 6.
Uko na watoto wadogo vile uko hivi.
Wao ni wadogo.
Ehe, wewe ni wa pili. Na ule wa kwanza?
Huyo ni wa kwanza sasa, mwenye nilioa wa kwanza ndiye amekufa juzi, alikuwa anafanya hapa Carnation. Yeye ndiye alifanya nikuje huku kwa sababu ya mtoto wake.
Ehe. Ehe.
Watoto wake walimfuata wawili.
Watoto wake walimpata kutoka Busia
Nilikuwa nakaa nao nyumbani.
kule nyumbani. Aha.
Aliwawacha wakiwa wadogo. Sasa najua watoto wakishakuwa wakubwa kiasi, wasichana,
Ehe, wanataka kuweka.
unawekwa maneno, wanafuata mama yao.
Ehe.
Sasa mimi nilikuwa natafuta watoto wangu, sitaki wateseke, nataka wasome, waendelee na maisha.
Ehe. Ehe.
Ndio nikapatikana pande hii.
Sasa yeye alikuwa anafanya huko pande
Alikuwa anafanya hapa mahali pia yeye ndiye alinipeleka hapa
pale panaitwa nini? Hapa kwa maua.
kwa maua hapo.
Aha.
Alikuwa pia muombaji sana sana.
Ehe. Huyo ni mke wako wa kwanza.
Wa kwanza sasa, mwenye kijana mwenye naongea na yeye huyu.
Mwenye kijana mwenye ulikuwa unasema ni huyo.
Huyu alikufa hapa last year mwezi wa 10.
Last year.
Alitabika, alikufa nikiona huyo. Huyo sasa niliona. Alitabika damu akakufa.
Nini kilifanyika?
Alitabika ya kwanza nikampeleka hospitali, wakapima, kasemekana ako na vidonda kwa roho.
Mapafu.
Sasa alipoendelea kutibiwa, kajaribu kumwambia wachana na hii kazi kwanza, kwa sababu hii ni kazi ya baridi, itakudhuru.
Eh.
Akakataa. Sasa kifo yake ilikuwa tu ya kighafla. Mimi nilitoka tu hiyo kibanda yangu kukuja jioni, ametoka kazi vizuri, lakini alikuwa amedhoofika kiasi, hakuwa amekula, akalala. Nilistukia tu aliamuka, akaanza kutabika. Kuamuka nikakuta hata nilishindwa vile naweza saidia yeye.
Damu mingi kama ile ng'ombe yenye imechinjwa.
Anatapika damu.
Alitapika damu mingi sana.
Kitu cha kwanza, pokea uhai kwa sababu kwako naona mauti. Katika jina la Yesu Kristo naondoa mauti kwake masaa haya. Bwana Yesu, naachilia uhai ulionipa kwa ndugu yangu hapa masaa haya. Pokea uhai na uishi kuanzia sasa hivi. Nazika mauti iliyo ndani yako, e Mfalme, kwa damu yako ya udhamana. Ishi katika jina la Yesu Kristo. Ni nene na ambaye yuko hai tangu sasa hivi. Jesus mighty name. Amen. Ishi. Naweka alama ya msalaba wa Yesu Kristo juu yako ya uhai. Na damu yake ya thamani ikakufunike in Jesus mighty name. Amen. Endelea ndugu yangu. Endelea.
Sasa
Huyu amekuwa wapi? Uko wapi? Kamera iko wapi? Uko wapi? Where are you? Si mimi nimeongea huyu uko wapi? Ulikuwa wapi nikimwombea? Au pindui simu? Haya, tuende, ongea. Uko wapi?
nikajaribu vile naweza kumpatia first aid, ikashindikana. Sasa vile nilikuwa tena anaomba hivyo, nikajaribu kuchukua mshumaa vile nilikuwa naona anaongea mtu watu, sasa najaribu uhai wake, nikajaribu kuamsha caretaker, hakunisaidia.
Ehe.
Ndio nikapigia wale wenye walikuwa naomba naye, lakini ni kama walikuja kama ameshakufa, kwa sababu vile tu alinigusa hivi kuamuka, alikuwa ameshafunika macho, damu tu ndio inaendelea.
Alikuwa amelemewa kabisa. Pole.
Sasa nikajaribu kumpanguza, nikamlalisha hapo, wale wakakuja, tukatafuta gari kumpeleka hospitali Kitengela, lakini alikuwa ameshaenda, tukampeleka mochari.
Sababu Samahani kwa hayo, sababu si kama ni kitu ya juzi mwaka uliopita, bado hujasahau, bado ni uchungu, bado ni uchungu.
Yes.
Kwa hivyo Mungu huwa si wa mauti, wala sio kusudio la Mungu huwa unaoa wake wakifa. Bahasha.
Sababu huyo hata yeye amekufa akiwa na miaka ngapi? Mtu wa 80, mimi ni wa 80, yeye ni wa 85.
85, 30 what?
85.
30, 34, 30, 30 what?
Ule mwingine alikuwa wa 93.
34.
Wa 93. Sasa huyu mwenye ako huko ni wa 92. Sasa ilikuwa hivyo.
Sasa wewe ndio nikasema kwamba ni uzike, sikia, ni uzike, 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 uzike ile makaburi ambayo ilikuwa imepangwa kwako, ili kuwa kwa sababu kuanzia sasa hivi haya makaburi yote nayabomoa kwa jina la Yesu Kristo. Ninapanda miti ya uhai kwako na kwa nyumba yako. Amen. Kwako wewe na kwa nyumba yako. Nikisema kwako na kwa nyumba yako, wakati niko hapa, uko hapo, ninaona kaburi hapa. Na wewe unaongea na mimi naona sanduku ya mauti hapa. Sababu ndio nikakwambia una mauti. Naona mauti. Umesikia nikisema wacha nikusaidie kwanza ndio niongee na mtu. Sababu nilikuwa naongea na naona sanduku hapa. Sasa sanduku haina tena. Amen. Naona wewe sasa tunaongea na wewe. Kwako nimeweka uhai. Kwa nyumba yako naweka uhai vile vile. Amen. Usizike tena. Na wewe uishi. Si hata unachoka na hata wewe mwenyewe unakaa, hata roho yako inakaanga na ukikaa unasema sasa wa kwanza alikufa, mmoja alikuwa, mwingine amekufa, na mwingine anaweza kufa. Kwani wewe huwezi kukaa na mke? Si Mungu akupe uhai na wewe na nyumba yako vile vile. Amen. Usizike mara tena, kusiwe na mtu wa kuzika tena kule nyumbani. Umeenda ukazika, jamani, inakaaje? Ni uchungu, na tunapigwa hivi na hatujui tuende wapi, sababu ambako tunaenda hakuna nguvu za Mungu. Amen. Ukienda mahali kuna nguvu za Mungu, ataondoa mauti kwako, kwako wewe kwanza na kwa watoto wako wote na familia yako. Amen. Na kitu cha pili, baada ya Yesu kuondoa mauti kwako, jamani, Watoto wako, uzao wako. Na wewe uko na watoto wengi. Uko na watoto wangapi?
8.
Uko na watoto wengi. Watoto nani? Kuna wengine wako huko nje. Wangapi? Kuna twingine. Tule twenye uhesabu. Kuna twingine.
Watoto wangu wenye najua
Wenye unajua kabisa.
ni 8.
Ni nani? Kwa hivyo wewe mwenyewe.
Wasichana 7
Na huyu kijana.
na kijana. Huyu wa 8 nahesabu ndani ya ule bibi mwenye ako nyumbani alikuja na yeye. Sasa huyo nahesabu kwa familia yangu, lakini wangekuwa 7.
Kwa familia yako. Sasa wako mwenyewe kuzaa ni 7.
7.
Na unajua uko na hujawahi zalisha mtu nje wako. Lakini labda hawajakwambia. Na hesabu mimi nikiangalia hivi kuna wengine wangapi?
Sijui.
3 nje wako.
Sijajua.
Hiyo unajua mtu si vibaya kujua na hata si vibaya na hujakosea. Si kwani mtu akipata mtoto na wewe na mwezi kwa kwambia, hiyo sio shida yako. Si yako na nguvu, si yako naye.
Kweli.
Hujakosa. Hiyo hujakosa, si makosa. Na hata kwa Mungu, nani asiyekosea? Mungu mwenyewe huwa ananiambia hivi, hakuna mwanadamu kamilifu hapa chini ya jua. Amen. Sote tumejawa na dhambi tuna kasoro na makosa. Amen. Nikasema ya kwamba ni wazao wako angalau uishi wakuone, uishi uwasaidie watoto wako. Pahali tu madhabahu ya Mungu iko, na kwenu kwa boma yenu watu kufa. Kweli nikiangalia hivi naona tu kuna makaburi huko, kaburi, kaburi, kaburi. Kwa nini watu wanakufa huko? Madhabahu ya mauti iko kwenu, kwa familia yenu. Kwa hivyo wewe ukizika usishangae, sababu si wewe mbaya, si watu wamekuwa wakipata wakikufa hii familia. Sasa si wewe kwako itakuwa hivyo hivyo, kwa watoto wako itakuwa hivyo hivyo, kwa sababu yani uko kwa hii familia, umezaliwa kwa hii familia. Vile mimi kwetu hakuna ndoa, kwetu kwa baba yangu watu wasichana waolewe, na wakiolewa wanakaanga ile ya kuvumilia. Kuvumilia sio ndoa, kuvumilia ni kuvumilia. Talaka bado inatafuna. Ndoa ni ule unapendwa na mume wako kabisa, na unapenda mke wako kabisa, naye anakupenda hivyo. Akupende mkilala njaa, akupende mkiwa na mamilioni. Hiyo ndio ndoa. Amen. Kwenu hakuna vile, kwetu hakukuwa nayo hata kidogo. Lakini Mungu je, aliponya ndoa yangu? Aliiponya. Mimi leo hii niwe na pesa kabisa, pesa mume wangu hana, nitampa awe na pesa, nimpigie simu atanipea. Je, mkeo akiwa na pesa hata zikiwa ngapi, zimefichwa na ujui pini zake zote na ya jui zako, na hiyo ndio maisha. Kukosa ndoa. Vile huko ndivyo watoto wako watakuwa ngavyokuwa, na zaidi yako. Wezi umeoa, umesema ulioa wa kwanza akakuwa huko, ukaoa mwingine Thika, ukakuja ukaoa mwingine mwenye sasa mnakaa naye hapa.
Hao wake sijaoa town.
Hujaoa town, umeoa huko
Nilikuwa tu naoa nyumbani,
vizuri, ukasema nimepata wasichana wazuri,
naenda kwao, hata si ati kuiba. Hata huyu mwenye first huyu nilienda kwao, wazazi wenyewe wakanipea, tukakaa, nikapeleka mahari, tukakosana, akatoka.
ukatoa mahari, mkakosana, akatoka akaenda.
Sasa mimi nikaona sina wazazi, ni ngumu vile watoto watachungwa, ndio nikaoa huyu wa pili, pia yeye nikaenda kwao, na sikuwa naficha.
Hauna wazazi, wazazi wako wako. Kwao ni huko nyumbani kwenu.
Nyumbani huko, huyo alikuwa anatoka, huyu wa kwanza anatoka Mumias hapa, wa pili anatoka Bungoma, Mianga, Herera hapo. Nikaenda huko, nikawaambia ukweli, sababu yenye nafanya nioe ni hii na hii, na niko na watoto. Wakanipea, nikamjengea, nikapeleka mahari. Vile vile huyu pia wa kwao sasa ndio alifanya nikuwe na wazo ya kuoa mwenye ako huyu, sababu
Huyu wa pili vile alienda akakufa,
huyu wa pili sasa
vile alikufa
kama hajakufa, wazazi wao ndio walifanya hiyo wazo ikue kwangu kuoa, Kuoa kwa sababu walikuwa wanataka kuniforce
Kuoa tena kwa nini? Ehe.
niishi na msichana wao vile wanataka, yaani wanaweka masharti.
Kwani wewe si ulipenda msichana? Nani amependa? Si wazazi, si wewe?
Sasa na ile masharti yenye nilikuwa naona wananipea, nilikuwa naona ni kama kuna kitu wanapanga kumaliza huyu kijana wangu.
Ehe. Kijana yako ambao ni wa bibi wa kwanza,
Na yeye ndiye ako tu peke yake.
na yeye ndio kijana peke yake, na wewe matumaini yako yote ni kwa kijana.
Sasa mimi nikawaambia hiyo masharti siwezani nayo, maybe nitafute mwingine nioe, akae na huyu kijana na huyu wenyu naweza kumtoa nimsongeze mbele, sababu nimjengee kando.
Mhm. Ehe. Hiyo ni kumjengea boma ingine mbele.
Sasa
Mhm.
hiyo ndio ilileta, na nikaenda huko matanga ya babake alikuwa amekufa.
Ehe.
Nikaenda vile Waluhya tunafanyanga ng'ombe sijui nini, nikapeleka.
Ehe, hizo mila. Mhm.
Lakini kitu yenye walinishangaza mpaka hata nikawa na roho ya kuoa kabisa.
Mhm.
Walinitusi, wakanigombanisha, na mimi nimeng'ang'ana
Mhm.
na hii matanga vile naweza mpaka nimekomboa gari.
Mhm.
Si ati sina, si ati niko nayo, lakini nikang'ang'ana lazima niende.
Mhm. Mhm.
Na alikuwa msichana wa kitinda mimba, lakini heshima yenye alinipea ilikuwa mbaya.
Mhm. Ehe.
Hapa hapo tukaenda cross,
Mkakusanya hapo sasa.
nikawacha msichana, si lazima amalize mambo ya kwao.
Mhm.
Kesho yako akanipigia simu, sasa wamekaa kamati, wakanipea masharti moja kwa moja.
Mhm. Ehe. Ya kwamba
Nayo nikitaka kuishi na msichana hao, kitu ya kwanza nimtoe, nimpeleke kwa shule,
umjenge nje shule ukamsomeshe.
nimjengee kwa shule huko.
Ehe.
Hiyo ni ya kwanza, akae mbali na watu wa kwetu, na nifanye vile wanataka.
Okay.
Mimi nikawauliza swali, nikawauliza sasa, hii boma nilijenga na mke wangu mwenye alienda na nilijenga na yeye, sasa itakuwaje nibomoe hii boma na kijana akaapa, nijengee dada yenu na huyu kijana kivipi?
Ehe.
Si mungewacha kwanza tukae, nitafikiria baadaye, kama ule anarudi abaki kwa hii boma na huyu nimtoe.
Mhm. Ehe.
Ikawa vigumu, na mimi sikuwaficha, nikawaambia sasa kitu yenye tutafanya tusaidiane, mimi nitaoa.
Mhm.
Niliwaambia mimi sasa wacha nitafute msichana mwingine nimuoe, nimuweke kwa hii boma na huyu wenyu nimtoe.
Ehe. Ehe.
Sasa ikaenda hivyo. Sasa kwao nao walikuwa watu wanapenda uchawi sana.
Mhm.
Sasa huyo msichana akawa wamemuingiza kwa uchawi, na mimi kwetu uchawi hakuna.
Kwenu ni watu wanapenda kanisa. Umelelewa katika misingi za,
Uchawi sijai ona, mambo ya uganga sijui.
umejua kwenda kanisani?
Sasa mimi nilikuwa tu najua Mungu ndiye anaweza kunisaidia peke yake.
Ehe.
Huyo msichana akaendelea mpaka akanifuta kazi, nimemtumia pesa, akaenda akanifuta.
Kakufuta kazi bado ulikuwa unafanya kazi?
Nairobi alinifuta.
Kakufuta aje? Alienda kuongea na wakubwa?
Alienda kwa mganga, wale wakuwa walimpeleka.
Mhm.
Sasa wakati huo nilikuwa nimeshaoa huyu mwingine, sababu sikukaa sana, nilioa kwetu.
Ehe.
Kamwambia mimi nimeshaoa vile nilikuambia, na sijakataa kusaidia.
Mhm.
Usaidizi itakuja kawaida, na mwenzako nitamleta mjuani. Sasa vile alinifuta, nikakaakaa, tukarudi nyumbani. Na pia yeye alikuwa
Mhm.
wakwao, wakakuja kesi tukafanya. Huyo mke wangu akakuja kutoka kwao akamuona, ikawa nang'ang'ana kujengea huyu tena.
Mhm. Mhm.
Sasa nilimpata na dawa kama anaenda kuweka kwa hiyo mashine. Sasa hiyo ndio iliniudhi. Kapigia ndugu yake akamwambia, brother, tuliongea haya maneno, Mbona tena iko hivi? Wenyewe akaniambia muweke kwa pikipiki arudi. Mimi nikamuweka na akaenda na mtoto wangu mdogo.
Akarudi kwao. Kwani siku hizi kuoa ni kuchukua hapa na kuweka hapa, na ikiwa imeweza kukuwa na doa unatupa hiyo, unachukua ingine unaweka hapa yenye haina doa. Hapana, hapana, ndoa ni roho.
Sasa kulienda hivyo,
Sasa huyo akamtupa hivyo, akarudi kwao, lakini ulikuwa ushatoa mahari,
alirudi kwao. Nilikuwa nimeshatoa mahari.
anahesabika mke wako sasa kule nyumbani
Nilikuwa nimetoa. Akaniwachia watoto wawili wachanga sana, walikuwa hata hawajielewi.
wakiwa wadogo. Sasa huyo ni mke namba 2.
Namba 2, namba 2. Huyu wa kwanza alikuwa ameshaenda.
Huyo kwanza alikuwa ameshaenda, ameshakuja huku, ameshakuacha, amekuja huku na watu, miaka zimepita.
Miaka zimepita.
Sasa huyu namba 2 ndio huyo, na huyo akafanya uoe namba 3.
Ndio huyo sasa. Nilikuwa kama hajaenda nilioa kama hajaenda. Sasa tukakosana huyo akiwa. Na nikamwambia sasa wewe kitu yenye utafanya, chukua hawa watoto, kaa nao. Ndio anakaa nao. Hata watoto wanajua yeye ndio mama yao.
Mama yao.
Sasa kukufa kwake pia mimi nilishangaa tu, alipatikana kwa nyumba kama amekufa.
Kule Thika sasa.
Sikujua na sikufuatilia na sikuuliza tena.
Lakini ulizika.
Ilikuwa wakati wa ugumu wa corona.
Aha.
Sasa mambo ya corona ilikuwa inachanganya, sasa unashindwa ni corona ni nini. Sasa ikawa hivyo. Ikawa hivyo.
Kwa hivyo tuseme wewe umeoa wa kwanza akasababisha, akaleta visababu ambacho kilifanya wewe wa pili. Wa pili pia kukakuwa na sababu ambayo ilikukera, ukaoa watatu. Na je, hao wanawake wote ndio wabaya ama wewe ndio uko na tatizo? Hebu tuseme tu kweli. Wa kwanza shida, wa pili shida, wa tatu mko na yeye na bado mko na shida kwa sababu mnakaa hivi.
Tatizo naweza kuwa nayo, pia hawa wanaweza kuwa nayo. Tatizo yangu
Unajua
baada ya haya kwenda, nilikuja nikagundua kitu moja. Nikagundua watu wa ukoo, wa mama, wa baba, mahali mama anatoka,
Ale baba ametoka pande zote.
na masista yangu walikuwa wanaleta tunakosana.
Na mabibi zako, yaani wewe.
Nikakuja nikagundua. Baada ya kugundua, nikakosana nao, nikawaambia sasa mimi sitakuwa mtu wa kuoa. Sasa huyu mwenye ako huyu, sitaki kusikia mtu ananiambia nini, na sitaki kusikia amefanya nini. Atakaa hapa hata afanye nini mwenyewe nione, sitaki kusikia. Nikafunga kabisa.
Kwa hivyo wengine pia ulikuwa naambiwa na inaingia.
Inaingia. Alafu sasa nikijaribu kuongea na bibi, mwambie hapana, mimi ndio kila kitu. Hata kama hii iko, wacha kufuata hii, fuata yangu. Yeye anafuata ile.
Ya wale.
Anafuata ya wale.
Na ndio wanasema mtu sio mwili, ni roho iliyo ndani yake. Roho nzuri ikiwa ndani yako ya ndoa, amen, utapenda mke mmoja na hautaona kosa yake, sababu wewe unaona kosa ya huyu ukamtupa, na yeye mwenyewe, kwani si wewe pia ni mwanadamu? Si wewe pia unakosa? Yeye huwa anaona. Kwa nini wa kwanza alikuacha? Aliona shida kwako kulingana na yeye. Yeye angekuwa amekati hapo.
Kwanza hata kesi kwao tulifanya mara kadhaa. Nilikuwa nang'ang'ana vile naweza. Tulifanya kwao, nilienda sijui mara ngapi, lakini wakusaidia hakukuwa.
Wakusaidia hakuna.
Kwa boma tulifanya kesi, hawakusaidia hakukuwa. Wa pili kesi ilikuwa kwao, ikakuwa hakuna mwenye alisaidia. Sasa kukataa mambo ya watu sasa.
Maana huyu ako yuko sasa.
Yuko huyu mumekaa miaka mingapi sasa?
Huyu sasa nimekaa na yeye miaka ngapi? Nilimuoa 2000 and
Corona, baada ya corona, wakati wa corona
baada ya corona. Corona nilikuwa nimemuoa, nilimuoa 20
2021 huko 2020 huko.
20
Corona ilikuwa 2020 wote.
20
2019 form 1, form 2, yes.
Nimemuoa 20 2015.
16 huko, 17, 2015. Sasa 2015 mpaka leo hii.
2016 sababu nilikaa na yeye miezi kidogo, kazi ikaisha 2016.
Ehe. Kwa hivyo kuanzia 2016 umekaa naye. Yeye akiwa kule, wewe ukiwa kwingine.
Nimekaa na yeye hapa tauni, kazi iliisha ndio tukaenda nyumbani sasa yeye.
Na wewe ulienda nyumbani, ulienda naye? Ehe, mkaenda nyumbani sote. Mwana nyote mkakaa huko. Mkalea watoto huko.
Nikamjengea. Sasa yeye amekaa huko.
Amekaa huko nyumbani. Na wewe uko huko.
Mimi niko huko.
Uko na watoto sasa huko.
Hapa niko na watoto wawili, msichana mkubwa na kijana.
Miaka mingapi?
Msichana wa kwanza ako na anazaliwa 2003. Kijana ni 2005.
Ndio 3, huyu ni mtu mkubwa. 22 years. Na kijana naye ni 25, huyu ni kama kijana wangu 20 years.
Kijana 205. Mwenye ako college huko.
Ni kijana wangu huyo, kijana wangu mimi mwenyewe ako na 20.
Sasa huyu msichana ameoleka
Msichana ameolewa hapa tu Koroboi.
Koroboi hapa. Hata juzi nilienda kuzika mama yake mkwe.
Mama mkwe.
Nilienda huko. Hao ndio tuko nao hapa sasa. Na hao wengine wako nyumbani tu. Nakaa na ule.
Anakaa na ule. Na sasa ndio nikakwambia una ndoa, nikakwambia una ndoa, ukaniambia uko na ndoa. Ndoa ni roho, amen. Nikasema ndoa ni roho, na kama hauna roho ya ndoa au hauna ndoa, amen.
Amen.
Kwa sababu wakati hauna roho ya ndoa, ndio nakuuliza hivi, ukaniambia mke wako ako huko nyumbani na wewe uko Korompoi Kitengela, na unafanya kazi na unakaa na watoto wengine. Je, wakati ambapo wewe unatamani mke wako, nani anakusaidia? Na yeye wakati ako huko nyumbani, si tamaa ya mwili ukuja, ya mume na ya mke inakuanga, na hiyo Mungu hakuumba ikosekane.
Ni ukweli.
Iko, hauwezi ukaisimamisha, naye hawezi akaisimamisha.
Ni ukweli.
Wakati inakuja na akiwa huko na ako na watoto na wewe uko Korompoi, je, nani anamtoa hiyo haja? Hakuna. Wewe ukiwa hapa, haja ikuje ya mke wako, unaenda wapi? Hakuna. Hakutakuwa na hakuna. Kutakuwa na nini? Sikia, utaona mwingine anapita, umpende kwa saa hiyo tu, akusaidie hiyo haja. Ukishatoa hiyo haja, umekuwa sawa, wewe hauna haja na yeye. Na yeye vile vile huko huko nyumbani, akipata mtu haja ikija, atavumilia kwanza, ya pili ikuje, na yeye ataenda wapi? Na wewe uko huko, umtoe hiyo haja. Atapata mtu kule amtoe hiyo haja na aendelee na maisha, na atakuwa ni anajua ako na mume wake na ako Korompoi Kitengela, lakini wakati haja inakuja hayuko karibu kumsaidia. Ndio nikasema ndoa unafaa ukae na mke wako pale huko, pale huko kaa naye hapo. Mko nyumbani, mko wote, mko Kitengela Korompoi, mko wote. Amen. Ndio usije hiyo ikawa ufunge huo mlango, ufunge huo mlango, ukae na mke wako tu. Hiyo ndio vile Yesu amenifundisha. Amen. Yesu hivyo amenifundisha hiyo. Hiyo ndio ndoa. Mtake, taka ukae na mkeo karibu na wewe. Ndio unaweza sema mapato yako ni kidogo kukaa na wale watoto huko, lakini sikudanganyi. Mungu akiponya ndoa yako, utamtoa huko, utamleta hapa, atakuwa anaenda kazi na wewe unaenda kazi. Sababu anasema mke sio mtu wa kukaa kwa boma na kukaa na kukungojea utoke uende ung'ang'ane ulete, haitatosha. Mke atoke, wewe toka, alete, anunue chakula na wewe ulipe school fees, alipe saa zingine anunue mavazi, wewe ulipe nyumba.
Sasa pasta, hapo unasema ukweli, lakini sasa jua mimi niko peke yangu.
Kule nyumbani uko peke yako umeniambia.
Niko tu peke yangu hivyo hivyo. Na natamani nikuwe na boma. Boma isije ikakosa, kwa sababu unaona huyu ameshaoleka, lazima akuwe na kwao na lazima watembee huko.
Ni kweli.
Tukikaa hapa hiyo boma, kitu ya kwanza itakuwa.
Itakuwa kweli.
Nikikaa huko mapato vile iko ngumu,
Iko ngumu.
kwa sababu sasa nimeshika watoto wengi wenye wanategemea mimi, na hawezi saidia hao wengine, ni ngumu.
Ukose kusaidia.
Yeye anang'ang'ana na wake vivi, hawa ni mimi tu.
Yeye anang'ang'ana wake wale wadogo wale.
Kwa kuwapea chakula atawapea, kwa sababu si mimi ndio nang'ang'ana napata nikipeleka. Lakini sasa ikikuja kama shule nini, yeye hawezi toa, itakuwa tu ni mimi.
Ni wewe. Ako na kazi kule nyumbani?
Nyumbani huko saa zingine ni kulima tu na biashara ndogo ndogo, hana kazi, hana,
Ana kazi, anafanya biashara.
kidogo kidogo tu.
Lakini wewe unafanya kazi gani wewe? Saizi wewe unafanya kazi gani?
Mimi saa hii nafanya kwa hii maua, alafu nikitoka naenda nafungua ile ya mandazi, ambayo hata saa hii nafaa nikuwe huko ili nipeleke kwa duka, kwa sababu ile ya maua mapato yake itafanya watoto wangu wateseke.
Ni kidogo.
Ni kidogo, mshahara wao iko chini zaidi, ambapo hata ukipata
Twende. Ishe.
sio 12.
Umeweka hiyo yote. Okay.
Nikigawa hiyo pesa hata hapa kulipa nyumba inanishinda, siwezi lipa. Sasa inabidi ning'ang'ane na hii yangu hii, ndio angalau niweke pamoja niweze kutekeleza. Sasa ambapo nafanya biashara na hiyo kazi.
Na yeye kule nyumbani anaenda analimia watu na
Halimii watu,
analima tu shamba yake yako, anapata chakula angalau ya watoto.
ni hiyo shamba tu ndio analima, chakula ipatikane, na kulima mimi ndio natoa pesa, sababu kulima saa hii ni pesa.
Ni pesa.
Yeye kazi yake ni kuangalia na kutengeneza.
Ni sawa, si vibaya, lakini sikia, ndio wanasema mtu kama hana roho ya kitu hana. Hauna roho ya ndoa, hauna roho ya ufanisi, ni umasikini. Amen. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu kulingana na wewe kama mtu hauoni na hauna macho wala fikra zako haziwezi kukuonyesha kwamba unaweza ukafanikiwa ukiwa nyumbani. Si kudanganya, unaweza ukafanikiwa ukiwa nyumbani wewe ukipata roho ya ufanisi ya Mungu. Amen.
Amen.
Utapata. Kwa nini? Ukitoka hapa unaweza enda ukafungua biashara yako hapo na ikuwe na uwe na roho ya kufanikiwa wewe, utaona hiyo kazi ikisonga,
Hiyo kitu nimewahi fanya,
kwa sababu hukuwa nayo. Hukuwa
nilienda huko
hapo.
nikapika sambo, hiyo ndio iliniua roho. Na nilikuwa nipeleke kwa mashule sambo ili nipate hao walimu kama wanaweza chukua na maduka, lakini wale watu walinifunja muomo, niliwapelekea, hakuna mwenye alitaka.
Ndio nasema haukuwa na hiyo roho, nakwambia kuna kitu kinaitwa roho ya kufanikiwa. Ulifanya hiyo, haukuwa nayo. Ukipewa na Mungu hapa na uende hata ufanye, nataka tufanye hivi, natamani tufanye hivi. Mungu akupatie roho ya ufanisi hapa Koromponi, hiyo kazi yako itaenda, itapendwa. Watu wao wanakuja, unauza zikiisha, ukiuza zikiisha, ukiuza zikiisha. Hiyo ndio inaitwa roho. Ulifanya kule nyumbani au kukuwa na hiyo roho, haiwezi enda. Hata hapa ufanye, haisongi. Ndio hapa unaweza sema inasonga, Lakini je, ukipata hiyo roho, hizo vitu zitapendwa na kila mtu na hakuna mtu utapelekea aitosheke. Hiyo ndio inaitwa roho ya kitu.
Biashara Nairobi nimefanya bila kazi miaka 4 bila kazi.
Na ulifanikiwa.
Nilikuwa sawa kabisa, watu wangu hawakuwa wanaweza lala njaa, na chenye waliomba wanaomba nilikuwa nawapea.
Ngapi?
Lakini sasa corona ilikuja ikaharibu kila kitu.
Korona ikaharibu kila kitu.
Iliharibu.
Korona ilikuwa inakuja kuharibu kila kitu, lakini kuna wengine pia walifanikiwa kwa hiyo korona pia. Pia vile vile.
Ni ukweli, ni ukweli.
Mimi korona ilinifanikisha wakati huo nilikuwa kwa biashara, nilifanikiwa hiyo mwaka wa korona huo. Kwa hivyo si korona iko kwa inakuja kuangamiza.
Kitu yenye ilichangia pale, walibomoa tena mahali nilikuwa nafanyia biashara, walikuja wakabomoa, watu wakahama. Alafu ile orders yenye nilikuwa nazo kwa makampuni, kampuni zikawa zinafunga. Sasa hiyo ndio ilichangia, nikaona imekataa, nikarudi nyumbani.
Ndio nikakwambia hivi, ni vile unielewi, ni ukipata roho ya kufanikiwa utafanikiwa. Hapa Koroboi, hata nyumbani ukianzisha kitu itasonga, hata uende uanzishe Nairobi itasonga, hata ufungue another one hii Lucky Base itasonga, kwa sababu ni hiyo vitu hii inaitwa roho. Wewe mwenyewe ukienda ukishika hivi, umeanzisha biashara, umefungua hivi, watu hapo wanataka hizo zako tu, hawanunui kwingine, wanataka hizi. Hiyo inaitwa roho ya kitu. Si nilikwambia kwamba si wanaenda kwa wachawi, wanasema nitengenezee kazi. Ukienda kwa Mungu umwambie nitengenezee kazi, si atakutengenezea. Na ya Mungu akitengeneza mchawi, hata kama ameweka hapa kando yako hapa, na ni ameenda kwa madhabahu ya mchawi na zilikuwa zinaenda, na wewe ulikuwa hapa na zikuwa zinaenda, na uende mahali Mungu wako akutengenezee, ile ya mchawi itabaki, yako itakuwa inanunuliwa.
Atatengeneza.
Hata kama zinakaa vibaya, zinaenda hizi, zile nzuri zinabaki pale. Inaitwa roho ya kitu. Amen.
Amen.
Sasa nafikiri hapo umenielewa.
Nimekupata.
Kitu muhimu tuseme kuvunja madhabahu. Sababu ya masaa, simu yangu inataka kuzima. Niulize swali tu. Acha nikupe nafasi, ndio umefika.
Nafasi, najua huwezi fanya vitu mara mbili, lazima ufanye moja ndio uende ya pili. Hiyo madhabahu ndio nilikuwa nataka
Kujua kuvunja
ya nyumbani kuvunja hiyo, iniwachilie.
madhabahu ya mauti. Unataka kuvunja madhabahu gani? Madhabahu ni mingi. Kwenu kuna mauti na magonjwa ya mauti iko kwenu, na mnazika tu. Kwa hivyo hiyo kitu unataka kuvunja, wewe unataka kuvunja gani?
Ukweli.
Madhabahu ya mauti na umasikini kwenu imeinuka, imekuwa kubwa mpaka imevaa tai, hiyo ndio mwenyewe. Unataka kuvunja madhabahu gani? Madhabahu ni mingi.
Ningevunja hizo mbili, ya umaskini na mauti.
Anza na madhabahu ya mauti. Vunja mauti kwako na upale. Ukivunja madhabahu, wewe unajenga mengine, sawa?
Amen.
Madhabahu ivunjwi tu, unasema nimevunja, nimevunja, nimevunja. Ukivunja umejenga, umeinua mengine. Sababu ukivunja imevunjika, sawa? Umeinua, umejenga mengine. Ukivunja kwa madhabahu ya Mungu, inua madhabahu ya Mungu hapo. Vunja madhabahu ya mauti kwenu na ujenge madhabahu ya uhai. In fact, nataka kusema hivi, yavunje kwako, anza wewe mwenyewe. Vunja madhabahu ya mauti kwa nyumba yako wewe, sawa? Hautaona mke wako akikufa, watoto wako, wajukuu wako wataishi mpaka wazeeke.
Amen.
Ukivunja kuanzia kwako wewe mwenyewe, itapona kwako, utapona na utaishi mpaka uzeeni, mkeo, watoto wako wote. Sema hivi wakati unaenda kwa madhabahu, madhabahu haya ndio uvunja haya madhabahu. Ona kitu iko hapa hivi, hiyo kitu yenye sijajenga bado hii. Hii ndio altar. Na hiyo altar na mimi ni kitu moja. Ndio wakati unaona nikiwa kule nje nikihubiri, siendi na carpet. Sitembei na carpet. Niko nayo. Ningeenda niweke alafu nisimame juu niombe. Niite wachawi kujeni, niite wenye vyuma kujeni.
Nikisimama kwa hiyo carpet. Mimi nisha iko ndani yangu, ishaniingia. Naenda hivi. Na bado nasimama ni hapo. Ukikuja hapo na uko na chuma, nitakuchukua hiyo chuma. Sababu iko ndani yangu. Mimi utembee hivyo na madhabahu. Kwa hivyo hii madhabahu kuja uvunja. Ulisikia hapa nikisema na mwenye anajua ni mchawi akuje. Mwenye anajua kwa na chuma akuje. Mwenye anajua anachukua mpango wa kando wa mtu, wewe kuja. Angalau hiyo roho ibaki kwangu. Mimi vile nimekushika wakati nilikuwa na mauti. Sasa sioni ile sanduku nilikuwa naona hapo. Ilibaki hapa. Ndio nasikia uzito wa mkono. Hii mkono wangu nasikia uzito. Sababu nimebaki na mauti yako. Nimekupatia mwanga wa uhai. Nimebaki na mauti. Ndio nasikia mkono wangu uko mzito. Kwa nini? Nimeachilia uhai, nimechukua mauti. Amen. Kwa hivyo huu mkono wangu umebeba hiyo mauti. Wewe sasa hivi nimechukua mauti nikakupa life. Ndio niweze kuanza kuendelea kuongea nao. Amen. Sababu nilikuwa naona ukiongea na kuna kitu kiko hapa na kinanisumbua. Na wewe huwezi ona. Sababu hujui, ni vitu vya kiroho tu. Amen.
Amen.
Ikifanyika hivi kiroho huwa mwili inatii. Ukiondolewa mauti kiroho, mwili huu utaacha kungonjeka na uwezi ukakufa.
Amen.
Amen. Kwa hivyo ukaniambia unataka kuvunja madhabahu ya mauti na madhabahu ya umasikini. Vitu viwili. Anza kuvunja. Utavunjaje madhabahu? Uliniuliza swali. Madhabahu kama ya mauti inaweza ikavunjwa kwa madhabahu ya Mungu ya uhai. Amen.
Amen.
Vile nilisema Mungu ananituma kwa magonjwa wa mauti, wagonjwa wa kansa, hiyo ni ugonjwa wa mauti, sio ni mtu anaenda kukufa. Wagonjwa wa HIV, si ni mtu anaenda kukufa tu. Sababu hawa watu hawaponangi, wanaponanga?
Hawaponi.
Hawaponi. Si mwishowe atakufa. Anatibiwa, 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 anauza kila kitu, mwishowe anakufa. Hiyo ni mauti. Hiyo ndio mauti yenye ilikuwa kwako niliona. Na ni vile nimeondoa, nimebaki nawe. Na iwezi ikanishika. Hakuna siku itanishika ati nimelala, ati nimekuwa mgonjwa. Hata homa inishikange, hata ninyeshewe. Sishikwi na homa na singojeki na siumwi na mwili. Kwani niko juu ya magonjwa ya mauti. Amen. Kwa hivyo ukitaka kuvunja madhabahu ya mauti, wache kuzika na watoto wako waishi, kwa wewe uishi na watoto wa familia yako ishi. Vunja kwa Mungu. Unavunja aje? Unaenda kwa Mungu na kitu kinaitwa sacrifice ama dhabihu. Si kwa mganga ukienda unaambiwangwa, mganga anasema waangwana wanasema hivi, toa kuja na shilingi 10,000 ama 5,000 ama 20,000 ama 5,000 na ulete mbuzi.
Ni ukweli.
Si ni kweli? Lakini kwa madhabahu ya Mungu hajui mbuzi. Hakuna. Amen.
Amen.
Mungu anasema hivi, kunazo nambari zake za kuvunja madhabahu kama hayo. Kuna numbers kule nilikuwa na mahali pazuri pa kuandika, hapa sija mpaka nitengeneze hapa ndio niandike. Amen. Kuna namba 5, kuna namba 7, kuna namba 10 na kuna namba 12. Amen. Hizo namba ni za Mungu, sio zangu, sio za Damaris.
7, 8, 10, 12.
Ushaisikia. Namba 5 inamaanisha nini? Kila nambari iko na maana yake. Hizo namba zinaitangwa prophetic numbers. Prophetic numbers ziko na maana kiroho, ni za Mungu. Na kwa hii madhabahu alinipa mwenyewe, zilikuwa zinashuka kutoka mbinguni zikiwaka moto mpaka zinapanga, anapanga kwa madhabahu zote. Nambari 4. Hizo nambari zinavunja madhabahu ya mauti kwako na familia yako yote. Namba 5 inamaanisha nini? 5 is for 5,000. 7 is for 7,000. 10 is for 10,000 and 12 is for 12,000. Maana yake ni nini? Maana yake iko kabisa. Kwa nini? Ukitoa 5 inamaanisha grace ama neema ya Mungu inatembea na wewe. Hiyo mimi nishaitoa wapi? Mavueni, kwa mtu anaitwa Pastor Ezekiel. Mimi nilikuwa nakufa siku moja kwa nyumba yangu, na ninasikia roho yangu inavurutwa, unavurutwa upumui, na ninalala saa 8 ya usiku tunaelekea saa 9 usiku. Na wakati nilikuwa nasikia nikikufa hivyo, nilikuwa nimeshaenda kule kanisani nikatoa na nikarudi Nairobi. 5 nitoa 5000. Sababu mimi nilikuwa na wagonjwa, nilikuwa Kizazi changu, tumbo yangu ya uzazi ilikuwa na shida. Sasa hii ningekuwa nimeshakufa na kansa ya kizazi ama cervical cancer. Nilipoenda nikatoa, niliambia Mungu niondolee mauti kwangu, sababu nilikuwa nimeshasikia hii injili na nikajua ya kwamba mimi nitaenda kuzikwa mwishowe. Ninajua kansa iponangi, mwishowe nitakufa na kansa ya kizazi. Sitaki kukufa niache watoto wangu, na nikikufa mimi na kansa na sina mali, hii mali yenye nimetafuta kidogo yenye niko nayo, jamani, si nitakopa, nitatumia yote, niuze plot yangu, niuze nyumba, kila kitu, alafu nikufe. Watoto wangu nitawachia nini? Niliposikia injili hii, nilitafuta 5000 na nikapanda gari nikaenda mpaka Mombasa. Nilipita mahali inaitwa Mtito Andei mara ya kwanza, nikienda kutafuta Mungu, nikienda kutafuta madhabahu yenye nguvu inaweza nikavunja hii. Nikaenda na 5000 nikaweka kwa bahasha, nikaandika hitaji yangu hapo. Mahitaji ukiandika hapo inakuanga wakati inafika kwa madhabahu ya Mungu huwa tena sio pesa, huwa ni matatizo yako. Mimi nilienda nikatoa na nikapona, tumbo yangu ikaacha kuuma, nikapona, lakini nikawa bado wachawi wananifuata. Natembea na nyoka. Unajua ushatembea na nyoka? Nilikuwa natembeanga na nyoka hivi tu, mweusi mkubwa hivi, anatembeanga. Ushaona nyoka vile anasimamanga hivyo? Na nimeishi na huyu nyoka miaka mingi sana, na siambii mtu, na siambii pastor yangu. Nishamwambia pastor yangu akaniombea, akafunga, tukaomba, na bado nyoka hajawahi niacha. Nyoka aliniacha vile Yesu alinipatia madhabahu tangu mpaka nikakuwa hivi. Kwa hivyo sikia, haya madhabahu yamevunja madhabahu ya wengine. Huyu mtu alikuwa na kansa, huyu mtu alikuwa na shida figo, huyu mtu alikuwa anakaa na nyoka mkubwa kabisa. Alikuwa anasema akienda kulala hivi, nyoka si eti analala hapa, alikuwa anamuingia kutoka kwa miguu, anamvaa. Alikuwa na answers miaka 22. Hiyo vitu yote hiyo mimi nakwambia kuhusu yake, sababu yangu ilishia kule, yake ilishia kwa hii madhabahu. Hiyo nyoka aliuliwa hapa, hiyo kansa ilipona hapa, hiyo figo yake iliponea hapa kwa hii madhabahu hii. Huyu mtu wa kitu kingine gani? Ni vitu nyingi ambazo Mungu alimponya. Mwingine aka fibroids, kizazi kilikuwa kimeoza chote, ilipona kwa hii, sio ile yako hii, huyu mtu. Kwa hivyo wewe mauti yako imebaki nayo, unataka vile utavunja madhabahu kama hiyo iko juu ya madhabahu mingi ya mauti. Si kanisa nyingi watu wanaendanga kanisani na wanazika, wanakufa.
Ni ukweli.
Ukweli. Si kanisa yenu watu, si mimi nilikuwa naenda kanisani na tulikuwa na watu wanakufa. Nasikia dada fulani amekufa, dada fulani alikuwa Kenyatta amekufa, tunaenda matanga ya fulani. Si ni kweli?
Ni ukweli.
Lakini kwa nini hapa hakuna matanga? Ukweli watu hapa hawakufi. Ukiendelea kukuja hapa utajua, utasikia wenyewe wakishuhudia tu. Hapa hakuna matanga na hapa watu hawakunywangi dawa. Hawa hawakunywi hawa. Walikuwa dawa. Hata huyu mtoto hakunywi dawa huyu. Unaona ile kitu iko pale inakaa kama bandage. Unaiona? Unaona bandage? Huyu mtoto tangu tukuje huko tuko na miezi 3 na tulimtoa kule Lang'ata shule tukamleta huko Korompoi huko hapa. Siku moja ameenda shule asubuhi na akaanguka hapa. Mguu wake si kuumia tu, ikapinduka. Akafungwa hiyo ile first aid na mamake akapigiwa simu. Akaambiwa kuja umchukue umpeleke hospitalini apigwe x-ray. Ilikuwa mwezi wa 8. Mwezi wa 8, mwezi wa 9. Si mwezi, ni last month. Mwezi wa 8.
Nane.
Alipigiwa simu kama tuko hapa tunafanya ibada ya meza ya Bwana. Hapa. Ilikuwa saa 6. Sasa yeye akatumana pikipiki akasema, akatuma mtu wake wa pikipiki akamwambia aende amchukue amlete kanisani. Akaletwa hapa hapa nje hapa na pikipiki. Badala apelekwe kwa x-ray, aliletwa hapa. Hakuwa na kanyanga. Ukweli alikuwa ameumia goti kabisa hivi. Nikamwambia hivi, akuja akakaa hapa. Wakati nilikuwa naomba hapa, ule mtoto nilimwona anafungua hiyo kitu. Alifungua kama anaketi kwa hii kiti ya kwanza hii. Akafungua, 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 nikamwambia tembea.
Akaanza kutembea hapa. Nikamwambia pita hii madhabahu yangu kutoka kule, enda huko na urudi hivi. Na akakuja akakaa chini na akatembea. Nini hiyo ilifanya akatembea? Nguvu za Mungu. Amen. Hivyo nikasema hivi, iko na uhai, itakupa uhai. Unaweza tu ukavunja madhabahu ya mauti mahali madhabahu ya uhai iko,
Ni kweli.
mahali uhai uko ndio uhai uwe wako, mauti ibakie hapo. Sawa? Vile vile ukienda kwa mchawi madhabahu yake ni anaitisha hii na hii na hii. Mimi Mungu hajanionyesha kiwango gani, lakini hizo nambari zinavunja madhabahu ya mauti na madhabahu ya umasikini. Wakati unaenda hapo kwa hiyo bahasha na uende pale, uwekelee pale, wewe unaandika hiyo bahasha, iko na mahali pa kuandika mahitaji.
Bahasha ya kawaida ama?
Bahasha zenyewe niko nazo mimi, hizo bahasha ziko hapa, na hizo bahasha huwa zimeandikwa numbers.
Oh.
Nikuonyesha hizo mabahasha ziko hapa. Hizi bahasha Mungu aliniambia niziandike, ni print ikiwa hivi, sio mimi. Aliniambia ni print zikiwa hivi. Unaona vile zinavaa?
Nimeona.
Kila bahasha iko na nambari yake. Kuna namba 5 unaiona?
Nimeiona.
Kuna 5, kuna za 10, kuna za 12 na kuna za 7. Amen. Hizi bahasha imeandikwa Church Construction. It is Newlife church- NairobiAltar Kitengela, telephone number, my sacrifice for church construction. Hapo huwa unaniandikia jina yako na unaandika telephone number, alafu amount ni hii nambari ambayo iko hapo juu. Amen. Hii kitu unaona hapa, hapa ndio huwa unaniandikia mahitaji yako hapa, hata kama ni shilingi uandike, navunja madhabahu ya mauti kwako na kwa uzao wangu, navunja madhabahu ya umasikini kwangu na watoto wangu wote na uzao wangu wote. Sema uzao wako.
Sawa.
Uzao wako ni mtoto yote ule ulishawaipata hapo, mtoto wako, watoto wako wote. Ukisema uzao wako inamaanisha uzao unanga mwisho, haina mwisho, si ndio?
Haina umuhimu.
Si watoto, wajukuu, vijukuu, vile haina mwisho. Hiyo ndio umetengeneza sahihi. Wakati unafanya hiyo, umejenga, umepatanisha wewe na watoto wako na uzao wako na madhabahu ya Mungu ya uhai kupitia kwa hiyo kitu. Andika hiyo, andika kuhusu kazi, andika kuhusu mtoto wako afunguliwe, andika kuhusu upewe nyota ya kazi, kibali, ondolewa roho ya kukataliwa, kibali, pata kazi, watoto wako wafanikiwe kimaisha. Andika kila kitu hapo. Alafu wakati utasikia nikisema ni wakati wa kutolea Mungu dhabihu, mimi uombee madhabahu kwanza. Nitapiga hapo magoti niseme, enda kwa madhabahu na dhabihu yako. Kama ulitamani kuvunja madhabahu yote ile, umeniitisha hii, nimekupatia, umeandika. Kitu kingine, kama niko simu, simu siko hapa. Hiyo simu isema mimi sichukuangi simu hivi, sijawahi. Na Mungu aliniambia usichukue, siwezi nikachukua. Wala message nikuandikie message, sio mimi. Ikiwekwa hapo kwa simu, unaandika hapo. Na usipoandika, na Mungu anajua hiyo iko, huyu mtu ako na shida, alitamani madhabahu imsaidie. Mungu ashawahi niuliza siku ingine hapa, kuna mtu alikuja akaweka hapa sacrifice, ilikuwa ni pesa ngapi? 2000. Akawekelea hapo, na alikuwa na shida, alitaka kuandika mahitaji Mungu amtolee, lakini hakuandika, hakuniitisha hii, akaweka hapo. Unajua vile Mungu akipitia hizo dhabihu zote, hiyo matoleo aliniuliza aje, huyu anataka nimpatie nini? Na ni pesa hizo zikifika pale, dhabihu ikifika kwa madhabahu ya Mungu, sio pesa, huwa ni shida yenye imebeba. Sasa yako ukifika pale itakuwa imebeba ni mauti. Mungu anataka mauti iondoke. Wewe unataka kilio chako ni uondolewe mauti, uache kuzika, uondolewe umasikini, ufanikiwe. Hiyo tu itakuwa imebeba hiyo uzito. Si mimi ikifika hapo sioni pesa. Mimi macho ionangi pesa, inaonanga kansa, mauti, umasikini, HIV kufe, hizo vyuma viokoto. Hiyo ndio wewe naona. Amen.
Amen.
Haya, kuna kitu kingine kinaitwa altar sacrifice. Najua wewe uko mgeni kwa hizi vitu, lakini siku nyingine ukipata nafasi upate ufike nifundishe, usikie tu. Altar sacrifice ni madhabahu yako, ni sadaka ya madhabahu. Iko na bahasha yake pia, na inaandika, inabeba mahitaji vile.
Amen. Lakini haibomoi kwa haraka kama hii. Inafanya itakupatia kazi usiye na kazi. Amen. Itapatia mtoto wako nyota ya masomo, atakuwa anapita. Huyu mtu anapita. Wengine si mimi naitanga watoto hapo washaiwa wakifunga shule. Wakati watoto wanaenda kufungua shule waende, naitanga hapo kwa YouTube. Wakikuja nawapatianga roho ya masomo, naita nyota ya masomo. Wakienda, wakirudi ni kufanikiwa. Nimeongeza marks, nimepata grade nzuri. Mwingine akasema amepewa cheo shuleni. Ilitoka wapi na hajaipewa cheo? Roho nzuri. Inaweza vunjwa tu mahali Mungu wako. Kama ulikuwa unatamani, uniulize swali sasa. Wacha nisiongeze sana, niulize sasa. Pale hujaelewa. Pale tu hujaelewa niulize.
Mimi nimeelewa,
Pale tu hujaelewa niulize tu.
nimeelewa na hiyo ni ukweli, si ati unasema mambo mbaya, ni ukweli, sababu usipotoa pia hata ukienda kwa binadamu usipotoa utasaidika, ni lazima utoe. Sasa mimi swali yangu ni hii,
Niulize.
acha ning'ang'ane nifunje hii madhabahu, acha nitafute pesa yenye nitapata msamosi, hii imeshapita, nimeshapangia watu wangu, nikuje nifunje hii madhabahu ya kifo kwa hapa,
Kabisa, kwanza hiyo kabisa.
nikuje nifunje, alafu nitakutumia kijana kulingana vile nimekusikiza na kijana pia vile kuanga namuona, nadhani utamuweka kwa njia mzuri kabisa, kwa sababu mimi naona pia yeye aliitwa kulingana vile huwa namuona. Nitakutumia akuje,
Kama ako na kibali chochote ndani yake, nitakiona tu.
utakiona,
Nitakiona tu mara moja, si aniambie, nitakiona tu. Na kibali kikiwa kwa mtu na alelewe pale Mungu wako, hicho kibali Mungu huwa anakichunga na anakitumia hapo.
nitakutumia. Alikuwa anashiriki hapa mahali niko hapa, hapo ndio mama yake alikufa akiwa hapo, na mimi nikaona hao ndio waende wamzike, ingawa alikuwa ameingia hapo kama miezi 3.
Wamzike.
Sana sana alikuwanga naomba kwa nini divai, hata mimi alikuwa kwa divai sana.
Anaombea divai na anakufa.
Sasa hiyo wakati alikuwa kwa divai hapo, mzozo ikakuja ikawa hao wakubwa wakatengana, walitengana.
Wakubwa wa kanisa.
Hata mimi kubatishwa maji nilibatishwa kwa hiyo divai.
Kwa hiyo divai. Hiyo kanisa iko wapi? Pole lakini.
Ika hapa Koroboi.
Pole lakini ni sawa.
Sasa yeye alikuwa anatafuta mahali pa kukaa, sasa ndiye akaingia kwa hii na akakufia hapo.
Wacha usijirudie. Kaingia kwa hiyo.
Wakati alikufa nilienda kwa divai kwa sababu
Nikakufia. Kwa divine kule, kwa divine, divine ni nini?
kanisa,
Inaitwa divai. Oh, kuna kanisa inaitwa divai hapo.
si ndio?
Pole, sikuwa najua.
Sasa nikaenda pale nikamwambia huyu alikuwa mama assembly, hata alikuanga mama assembly na ameondoka, mtabeba hiyo mzigo muende mumzike. Walinikataza, kaniambia mama alikuwa ametoka nje, miezi 3 ikiisha haifai, yeye sio mwana kanisa. Nikajijazia nikasema, na hii muda yenye amekaa naye hii yote, na hata yeye ndiye amefanya mpaka mkanibatisha, kwa nini kwa miezi 3 hii mfuate na mfuate ile ya mbele?
Miaka yote. Lakini kanisa sio ya kuzika jamani. Kanisa sio ya kuzika. Kanisa ya kweli ibakie ya kweli. Kanisa ya kweli ni ya uhai na ni ya Mungu, na Mungu sio mauti, ni maisha. Amen. Ni watu waishi, sio watu wakufe kanisani.
Ndio nikakuja kwa hao, kawaambia sasa vile amekufia mikono yenu, wale nimeongea nao wamekataa, mchukue.
Amen. Mchukue mwili mkazike.
Na nikarudi nikawaambia mimi nimewakaribisha, Si ati nimewafungia. Mkiwa mnaweza kuja tusaidiane, lakini hawa ndio watabe. Na hata tukienda nyumbani, wale wenye watajisikia kwenda, nitawatenga nafasi yao. Hawakwenda.
So nani alizika mke?
Eh?
Ilizikwa na nani?
Ilizikwa sasa na hao. Hawa ndio walienda. Tulienda nao. Kanisa za hao za nyumbani zikakuja zikakutania hapo tukazika.
Hapa chini ya jua tusije tukakaa ni kama yaani unakaa unaingia kwenye kanisa ndio ukikufa kanisa ikuzike. Lasha. Amen. Enda mahali Mungu wako akupe uhai uishi mpaka uzeeke. Watoto wako waishi mpaka uzeeke wale wakifanikiwa. Amen.
Amen.
Usiende kwa kanisa ndio upate mahali ambao watakubeba ukikufa ukazikwe. Hapana. Kanisa ya kweli nikasema ni uhai. Amen.
Amen.
Hakuna mauti kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe wakati walikufa ulikimbia hapo wazike sababu alikuwa anashiriki hapo. Hapa ukija utaishi. Amen.
Amen.
Utaishi. Utafanikiwa na utaishi. Hiyo ndio najua. Amen.
Amen.
Hautakufa, mtoto wako hatakufa, utaishi. Baba. Amen.
Amen.
Kwa sababu ya masaa niweze kumaliza. Asante sana. Naamini kuna swali nyingine yote nitakujibu tu. Sababu ya masaa yote.
Swali kwa saa hii,
Labda ukuje siku nyingine hata hivyo tutamaliza kwa sasa.
lakini nitakutumia kijana.
Akifika tu tutaona.
Nitamwambia.
Haya, ubarikiwe sana. Hivyo kwa nyimbo ndio.
Amina.
E Baba, e Yesu, e Baba, mwenye nguvu, e Yesu,
Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa,
e Baba, e Yesu, mwenye nguvu nyingi, mwenye uwezo tele, e Yesu,
pokea sifa, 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 pokea sifa.
e Baba, e Yesu, e Yesu, e Baba, e Yesu, mwenye nguvu, e Yesu, e Yesu, e Baba. Yesu nakushukuru sana na asante. Simama kwa miguu yako tuweze kumaliza ibada hizi masaa. Rudi maneno yako kinywa chako mwenyewe kwa ajili ya Yesu Kristo ndiye ambaye ni mkombozi wa maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Yeye ndiye mkombozi, yeye ndiye Mungu na zaidi yake hakuna. Anatawala, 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 anatawala. Anatawala wewe Yesu. Rudia maneno yako kinywa chako masaa yake. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, samehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rudia maneno yako kinywa chako. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, naja mbele zako, samehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia leo, sema nimeokoka na nimewekwa huru.
Kuanzia leo nimeokoka, nimewekwa huru.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nisamehe kwa yote na ugonjwa yote iliyo ndani yangu isiyo yako, iuliwe kwa jina la Yesu Kristo, ikufe masaa haya.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, nisamehe kwa yote iliyo ndani yangu isiyo yako, iliwe kwa jina la Yesu.
Mtu akufungua kinywa chako mwambie Yesu Kristo yote na gharama yote.
Masaa haya.
The mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, na kila roho iliyo masaa haya. In the mighty name of Jesus. Roho ya mauti wewe bakia kule. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo, na kila roho ibakie vumbi machoni pako Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Roho ya mauti, umasikini kuchanganyikiwa kote, magonjwa ya mauti ipigwe ndani ya mwanadamu ikufe katika jina la Yesu Kristo na watu wakombolewe. Masaa haya, masaa haya, masaa haya, makaburi zikwe, makaburi.
Katika jina la Yesu Kristo nafunika na kivuli chako. Pokea uhai na uishi ndugu yangu katika jina la Yesu Kristo, in Jesus mighty name. Na kufunika na kivuli cha Mungu tangu sasa. Ishi, ishi, ishi hapa chini ya jua katika jina la Yesu Kristo. Mauti kwako nimeng'oa, kwa nyumba yako nimeng'oa, na Yesu Kristo anakurudisha uhai wako kwa kuwa na kizazi chako katika jina la Yesu Kristo. Ishi na upone na uishi Jesus mighty name. Katika jina la Yesu Kristo ufanikiwe, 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 ufanikiwe in Jesus mighty name. Wana wafanikiwe, uzao wa tumbo wako ufanikiwe. Na Yesu Kristo akuondolee yote na kusamehe na kuvisha hekima yake in Jesus mighty name. Ishi katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nafunika Bwana Yesu watu wako na madhabahu yako. Nafunika watu wako na madhabahu yako. Nafunika na madhabahu yako, madhabahu ya uhai, uhai kwa wao waendapo, mwanga wako uhai, kibali chako Yesu na neema yako katika jina la Yesu Kristo iwafunike. In Jesus mighty name, wapone waishi na wakombolewe katika jina la Yesu Kristo. In Jesus mighty name. Nabariki watu wako na nyota zako Bwana Yesu, nyota za uhai, nyota za afya na maisha marefu, nyota nzuri kwa watoto wako Bwana Yesu, wanapofanya mitihani yao tangu kesho. Bwana Yesu, katue juu yao, wang'ae Bwana Yesu kama jua, ukiwabeba kama tai mfalme chini ya mabawa yako ya uhai. Yesu wangu, tenda makuu na ishara na miujiza zote zikawe zako, ni kwa ajili ya utukufu wako mfalme. Wafunike chini ya kivuli chako cha uhai, wafunike chini ya kivuli chako cha uhai. Barikiweni watu wa Mungu na bariki na nyota zote zilizo zenu, ufanisi ukawe wenu, nyota za mali, nyota za kumiliki majumba na mashamba, nyota nzuri na macho makali yakiwa wenu katika jina la Yesu Kristo. Kwenye madhabahu yake haya wapatia mwenyewe. Pokeeni vyema vya Mungu, pokeeni wema wa Yesu Kristo kwa wenu in Jesus mighty name. Nafunika na kivuli cha Mungu, mkatawale, mkatawale na mkafanikiwe chini ya jua katika jina la Yesu Kristo katika maisha yenu. Na akichukua mkono mwingine, mkono wa uhai, mwendapo na chochote mgusacho kiwe hai, kikaishi kilichokufa. In Jesus mighty name nawafunika na nawabariki watu wa Mungu. Barikiwe, barikiwe, barikiwe watu wa Mungu, barikiwe mara tano, wabariki na Yesu nanyi, barikiwe mara saba, mkapumzike, barikiwe, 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 barikiwe na bariki mara 12 na mkatawale katika jina la Yesu Kristo. In Jesus mighty name. Kivuli cha nguvu za Mungu kiwe juu yenu cha uhai popote mwendapo. In Jesus mighty name. Yesu, hakuna ajali, hakuna mauti kwa watu wako. Waishi Bwana Yesu wakushuhudie wao. In Jesus mighty name. Wema wako Bwana Yesu naweka juu yao. Bwana Yesu, baraka zako naziweka juu yao. Umande wako wa mbingu ukiwa unanyesha juu yao kama mvua. Bwana Yesu, ni kwa utukufu wako. Nawafunika, nawafunika, nawafunika Kristo kwa jina la Yesu Kristo uliye mkuu hata zaidi ya yote. Nawafanikishe wakafanikiwe kimaisha, kimapato. In Jesus mighty name. Amen, amen, amen. Asante sana. Tukutane siku ya Sunday wiki ijayo hapa kwenye madhabahu ya Jesus mighty name. Amen. Holy Communion Service, pole. Holy Communion Service siku ya Wednesday, kushinda ni kesho. Monday, Tuesday, Wednesday tuko hapa na Holy Communion Service. Njoni mlio na matatizo yenu niweze kumutumia damu Yesu Kristo na Yesu Kristo afungue, awaponye na mukaishi tu. Amen. Ni waoji vile nimeoji ndugu yangu leo hii nimesikia hata vizuri. Amen. Mupone na mkombolewa na Yesu Kristo. Wednesday tangu saa kuanzia saa 5 niko hapa. Fikisheni wagonjwa mwana Yesu Kristo. Amen.